Habari ya wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika kipindi cha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma yakiletwa kwako na mimi Helen Minja. Habari kuu juma hili ni kikao kazi cha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule na watendaji wa elimu na utawala wa mamlaka za serikali za mitaa mkoani hapa, ambapo aliwataka kuhakikisha wanaweka mikakati itakayosaidia kuendelea kuinua ufaulu wa mkoa wa Dodoma. Katika kipengele cha afya kwanza leo utaweza kufahamu juu ya ugonjwa wa kifua kikuu, na katika hazina za Dodoma itakupeleka kwenye zao la zabibu linalotumika kutengeneza mvinyo. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, mtazamaji, karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Watendaji wa elimu na utawala wa mamlaka za serikali za mitaa mkoa wa Dodoma wametakiwa kuhakikisha wanaweka mikakati itakayosaidia kuendelea kuongeza ufaulu wa mkoa wa Dodoma. Akizungumza katika kikao kazi cha watendaji hao kilichofanyika Machi 23, 2026 kwenye ukumbi wa shule ya St. Gaspar Miyuji jijini hapa, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, pamoja na mambo mengine, alisisitiza usimamizi wa mahudhurio na uandikishwaji wa watoto.
Kwa mimi nilikuwa naomba kila wiki nimeomba kupewa taarifa ya kuripoti watoto wa awali, darasa la kwanza pamoja na kidato cha kwanza. Na tunafahamu sheria ya serikali inasema mpaka mwezi wa kwanza mpaka wa tatu mtoto ambaye hajaripoti huyo tena atakuwa anatakiwa arudi darasa, aruhusiwe tena kuingia aendelee, si ndio? Kwa sababu amekwisha chelewa. Lakini tunafahamu kabisa kazi kubwa iliyofanywa na serikali hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika uwekezaji wa miundombinu ya elimu pamoja hata na ajira kwa kiasi kikubwa amefanya kazi. Matarajio yake na matarajio ya serikali sasa ni kuondoa ujinga kwa nchi yetu, na hutaondoa ujinga kama mtoto hajaenda shule, hata primary hajafika. Ni kazi ngumu sana huyo mtoto, sio atakuwa anafundishwa na nani? Wako wajanja anakuwa anaanza kujifunza ukubwani, lakini wengi ndio anaishia hapo hapo. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni kuhakikisha kila mtu walau anajua kusoma na kuandika na mambo mengine madogo ya msingi ya kizalendo ya taifa lake, kama ambavyo mnafanya kazi nzuri ya kuwafundisha. Lakini pia ni dhamira ya serikali kutengeneza soko la ajira kwa Watanzania wenye sifa ya kushindana katika dunia hii ya utandawazi. Hao hawatapatikana kama watoto hawataenda kusoma sekondari. Amefaulu anaishia mtaani, huyo hataweza kwenda kushindana kwenye soko la ajira. Kama tunavyosema nchi zote duniani zimekuwa kijiji, kila mtu anaruhusiwa kwenda kwa wenzake kufanya kazi, kufanya biashara, kufanya lolote. Kama sisi tunavyoona wageni wengi hapa, na sisi tunaruhusiwa kwenda kwao. Lakini huyu mtu ambaye hana maarifa, huyu ni kazi sana kwenda kwenye huo ushindani. Kuna lugha, kuna maarifa, kuna ujuzi unatakiwa na vitu vingine. Kwa hiyo ni dhamira ya serikali. Ndio maana huko baadaye unaona tunaenda kuwa kidato cha nne ndio elimu ya msingi. Lakini sasa kabla hatujafika kwenye utekelezaji huo, lazima hawa waliofaulu kwenda kidato cha kwanza wafike shuleni ili walau kima cha chini cha elimu waishie kidato cha nne. Sasa.
Nao baadhi ya maafisa elimu kata wamezungumzia namna watakavyokwenda kufanyia kazi maelekezo ya mkuu wa mkoa.
Maelekezo haya na ninaahidi nitaenda kuyatekeleza kwa 100% katika kata yangu, kuhakikisha wanafunzi wote ambao wamepangiwa kwenda kidato cha kwanza wanaripoti shule, lakini kuhakikisha watoto wote ambao wenye umri wa kuanza darasa la awali wanatakiwa kwenda kuandikishwa. Kwa hiyo tutapambana kwa kushirikiana na afisa elimu kata kwenda kwenye kila nyumba za wananchi ambao tunakaa nao huko kuendelea kuwapa elimu.
Ya kimsingi tumepokea maelekezo kama ambavyo wewe mwenyewe umesikia na kuona alipokuwa akitoa maelekezo Mheshimiwa RC, hataki tumwangushe kwa kuwa pia yeye na sisi ni watekelezaji wa jukumu ambalo Mheshimiwa Rais amekwisha kulianza, lakini tunamhakikishia kimsingi utekelezaji huo unawezekana.
Nafikiri kuanzia sasa kesho atapata taarifa iliyo bora zaidi ya ile aliyokuwa amekwisha kuipokea, kwa sababu watoto kimsingi tunayo katika mazingira yetu.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipengele cha afya kwanza. Leo katika kipengele hiki tunaye mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Peres Lukango.
Kwa mwaka 2025, mwaka uliopita, mkoa wa Dodoma ulitakiwa kutafuta na kuwafikia wagonjwa 8469. Ni lengo kubwa na tumetanguliwa na mkoa mmoja tu wa Dar es Salaam. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani mkoa wa Dodoma tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye eneo hili. Na katika utekelezaji wake tulifikia wagonjwa 7845, kama asilimia 92 ya lengo letu kitaifa. Na hii imefanya mkoa wa Dodoma kuwa mmoja kati ya mikoa ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka 2025. Nichukue nafasi hii kuzipongeza halmashauri zote ambazo zilifanya vizuri, sababu halmashauri zaidi katika halmashauri 8, halmashauri 7 zilifikia asilimia 90 au zaidi ya malengo yao. Kwa hiyo ni wazi kwamba walifanya juhudi kubwa katika kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yaliokuwa wao kwa wao kama halmashauri wanaweza kuyafikia. Kwa mwaka 2026 mkoa wa Dodoma tumepewa lengo la kutafuta wagonjwa 8293. Ni kama pungufu ya wagonjwa 176 tu ukilinganisha na lengo la mwaka uliopita wa 2025. Kwa hiyo tunazikumbusha halmashauri kwamba kazi zetu zinaendelea kwa malengo ambayo mwaka huu serikali imeyatoa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaweka juhudi zote kufikia malengo haya, kutumia vituo vyetu vya kutolea huduma, hospitali ya wilaya, vituo vya afya na zahanati, bila kuisahau kuishirikisha jamii, kwa sababu tunajua kwamba ugonjwa huu kwenye jamii. Kwa hiyo jamii ni sehemu kubwa ya suluhisho la tatizo hili, na hatua tunazochukua lazima pia zishirikishe jamii. Kwa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo, tunao wadau kadhaa ambao tunashirikiana nao. Tunao taasisi ya ICPAF ambayo inasaidia kutoa huduma za kifua kikuu kwenye ngazi ya vituo, na tunao taasisi nyingine inaitwa Mkuta ambayo yenyewe inasaidia juhudi za serikali kwenye ngazi ya jamii. Kwa tunafanya kazi na vituo na kufanya kazi na jamii kupitia huduma afya ngazi ya jamii ambao tumewarecruit tukawapa mafunzo na wamesambazwa kwenye maeneo yote yale ambayo tunaamini tunatakiwa kuyafikia. Kwa wao wanakuwa kati kiungo kati ya jamii na mfumo mzima wa kutoa huduma. Kwa hiyo tunao wadau hao wawili kwenye ngazi ya vituo na ngazi ya jamii kuhakikisha kwamba juhudi hizi zinazaa matunda katika kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu. Lakini kwa mwaka huu wa 2026 robo ya kwanza huwa tuna maadhimisho. Tuna maadhimisho ya siku ya kifua kikuu duniani ambayo sisi mkoa tunaungana na taifa na taifa linaungana na mataifa yote duniani kusherehekea siku hii muhimu. Siku ya tarehe 24 Machi 2026, siku ambayo ni kilele cha maadhimisho haya. Sherehe husherehekewa kila mwaka. Lakini kwa nini ni tarehe 24 mwezi wa tatu? Tarehe 24 mwezi wa tatu ni tarehe muhimu kwa sababu siku ambayo dunia ilishuhudia mapinduzi makubwa katika matibabu ya kifua kikuu sugu, kifua kikuu cha kawaida na kifua kikuu sugu duniani. Yuko physician mmoja wa Ujerumani, Dr. Koch, ndio tarehe ambayo aligundua vimelea hivi vya ugonjwa wa kifua kikuu tarehe 24 mwezi wa tatu mwaka 1882. Kwa hiyo dunia imekuwa ikikumbuka siku hiyo kuadhimisha uwepo wa ugonjwa wa kifua kikuu na kuihamasisha jamii kwamba ugonjwa upo, nini jamii ifanye kwenye kujikinga na maambukizi, nini jamii ifanye kwenye kupokea huduma, nini jamii ifanye katika kujilinda na maambukizi dhidi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya maadhimisho hayo, kilele kikiwa tarehe 24 Machi, lakini sisi kama mkoa wa Dodoma tumesema tutaendelea maadhimisho haya mpaka tarehe 31 Machi mwaka huu 2026. Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa inasema kwa jitihada za pamoja za viongozi, wadau na wananchi tunaweza kutokomeza kifua kikuu. Kwa hii ni kauli mbiu ambayo ilihanikiza maadhimisho haya ya kifua kikuu kwa mwaka 2026.
Jumla ya vijana 17,850, wa kike wakiwa 424 na wa kiume 226 waliopatiwa mafunzo ya kujengewa uwezo kupitia mradi wa Ahadi unaolenga kuboresha afya ya uzazi na usawa wa kijinsia kwa vijana balehe Wenye umri kati ya miaka 10 hadi 24 kupitia afua mbalimbali za elimu, afya na uimarishaji wa uchumi kwa vijana unaotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania na TAHEA, wanatarajiwa kunufaika ipasavyo na fursa za kiuchumi zilizopo, huku ufuatiliaji wa karibu ukihimizwa ili kuhakikisha ujuzi walioupata unazaa matokeo chanya katika kujiajiri na kukuza vipato vyao. Hayo yalisemwa na Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma Dr. Khatibu Kazungu Machi 24, 2026 wakati alipokuwa akifunga kikao cha kujadili ufuatiliaji na utekelezaji wa mradi huo kilichofanyika kwenye ukumbi wa Mesuma jijini Dodoma.
Washiriki hadi sasa vijana 3727 walio nje ya shule na vijana 14,123 ambao wako shule wamefikiwa kwa kupewa elimu ya afya ya uzazi, elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia na elimu ya stadi za maisha. Kwa ujumla vijana 17,850 wamenufaika. Maafisa maendeleo ya jamii na maafisa vijana, msimamie vijana waliojengea uwezo kupitia mradi huu na muwafuatilie na kuwasaidia kadri mtakavyoweza kwa kutumia mifumo iliyopo ya serikali. Vijana waunganishwe na fursa zilizopo za mikopo kwa kuzingatia taratibu zilizopo. Jambo la tatu, viongozi wa mradi wa Ahadi, naomba mshirikiane na maafisa maendeleo ya jamii na maafisa vijana kuwatambua na kuandaa vijana wachache waliofanikiwa zaidi ambao wamejiajiri au wamepata ajiri ili wawe mabalozi na watoe hamasa kwa vijana wengine. Vijana hao watumike katika mikutano na makongamano ya jamii kuonesha kuwa mabadiliko ya tabia na jitihada za kiuchumi yanawezekana. Nne, miundombinu iliyojengwa katika zahanati ya Chamwino na kituo cha afya Makole itunzwe na itumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Aidha, wataalamu waliopata mafunzo kwa vituo 15 vya kutolea huduma za afya wafuatiliwe ili waweze kuendeleza utoaji wa huduma rafiki kwa vijana katika maeneo yao ya kazi. Nimalizie hotuba yangu hii kwa kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa utekelezaji wa mradi huu pamoja na maandalizi ya kikao hiki. Sasa ninayo furaha kutamka kwamba kikao hiki kimefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kamati ya siasa mkoa wa Dodoma imewapongeza viongozi na wataalamu wanaosimamia utekelezaji wa miradi katika halmashauri ya wilaya ya Chemba kwa kuwa miradi hiyo imetekelezwa kwa ubora na inaakisi thamani ya fedha za serikali zilizotumika. Pongezi hizo zilitolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma Bi Pili Mbanga wakati wa ziara ya ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa shule mpya ya msingi ya Mkondo Mmoja Kidoka, kituo cha afya Dalai, shule mpya ya msingi ya Mkondo Mmoja Chemba B na nyumba ya walimu 2 in 1 iliyofanyika Machi 26, 2026 wilayani humo.
Simamia serikali. Na sisi leo kamati ya siasa tuko hapa kwa ajili ya kuja kukagua utekelezaji wa ilani, na leo hii tuko makundi matatu. Toka jana tumeanza sisi, tumeanzia Kondoa, leo hii tuko Chemba. Kuna wenzetu wengine walianzia Mpwapwa, leo wako Kongwa, na wengine walianzia Bahi, na wengine sasa leo hii wameendelea wilaya ya Chamwino. Kesho tutakwenda kumalizia wote pamoja, makundi yote pale Dodoma mjini. Kwa hiyo hii kazi tumeona tufanye kazi ya kugawana majukumu, tusiende wote tumefuatana eneo moja. Kwa hiyo niwapongezeni sana, na mimi niendelee kuwaomba viongozi wa chama tuendelee kukagua miradi. Hata ninyi kwenye kata mnapaswa na nyinyi mkague miradi ambayo iko katika kata zenu au katika kata yenu hii, ili wananchi mkawajulishe kwamba Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake imetekeleza. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatuletea miradi, mnawaambia, kwa sababu tusipokwenda kuwaambia wananchi hawatojua kwamba rais wao ameleta miradi, hawatojua kama serikali inaendelea kujenga miradi. Kwa hiyo mimi niwaombe na nyinyi shukeni mkawaambie wananchi. Madiwani, nendeni mkafanye mikutano ya hadhara.
Pamoja na kamati za siasa, nendeni mkashiriki kusema kule kwa wananchi, kuambia yale yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Na sasa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipengele cha hazina za Dodoma, na hapa tunaungana na afisa utalii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Bi Sara Edward ambaye anatupitisha kwenye utalii wa zao la zabibu.
Dodoma ni mkoa pekee Tanzania unaozalisha zao la zabibu, na pia Tanzania ndo nchi pekee Afrika Mashariki inayojihusisha na kilimo cha zabibu. Hivyo zao la zabibu uzalishaji huu unapelekea kwamba zabibu kuwa ndio utambulisho mkubwa wa Dodoma, kwani ni zao pekee ambalo halizalishwi mahali popote Tanzania na Afrika Mashariki. Zabibu kwa Dodoma inazalishwa katika halmashauri tatu ambazo ni jiji la Dodoma, Chamwino na Bahi. 70% ya zabibu zinazalishwa Dodoma jiji na 30% inayobaki inazalishwa Chamwino na Bahi. Lakini zabibu hizi zinazozalishwa hapa Dodoma zinazalishwa zabibu za aina mbili. Kuna zabibu za mezani, table grapes, na zabibu zile za kutengeneza waini. Kwa sababu waini haitengenezwi kwa zabibu aina yoyote ile. Kuna zabibu ambazo ni maalum kwa kutengeneza waini. Lakini pia hizo zabibu za mezani ni zile zinazotumika kula kama tunda, ambazo zenyewe utofauti wake zenyewe ni nene na zina nyama kubwa, lakini zile zabibu zinazotumika kutengeneza waini zenyewe ganda lake halina nyama nyingi. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa aina hii ya utalii wa zabibu, tunapokea wageni ambao wanapendelea, wanataka kupata experience ya zabibu. Lakini pia kama tunavyojua, unavyozungumzia zabibu huwezi kuacha kuzungumzia wine. Ni vitu viwili ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo mgeni anapokuja hapa anapata fursa ya kutembelea mashamba ya zabibu. Kule shambani atapata kuonja yale matunda ya zabibu, lakini pia atapata kuona ni namna gani process ya kutengeneza wine inavyoanza, kwa kuanza kwa kutengeneza mchuzi. Kwa hiyo mgeni atapata nafasi ya kuona mchuzi unatengenezwaje, na baada ya hapo process nyingine za kutengeneza wine zinaendelea kule kiwandani. Na baada ya hapo wine inapokuwa tayari, mgeni pia anapata fursa ya kufanya wine tasting, anaonja. Pale kuna aina mbalimbali za wine, unaweza kukuta kuna red wine, kuna white wine, kuna red sweet wine na kuna red dry wine. Hizi zote ni aina mbalimbali za wine zinazotokana na zabibu zinazozalishwa Dodoma. Umewahi kusikia kuhusu mchuzi wa zabibu? Huu mchuzi wa zabibu ni mchuzi unaotokana na matunda ya zabibu. Kwa hiyo karibu sana Dodoma uone huu mchuzi wa zabibu, kwani huwezi kuupata kwingine kokote, ni Dodoma tu. Kwa hiyo karibu sana uenjoy. Tunasema take Dodoma to the world and bring the world to Dodoma. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, na hapa ndo tunatamatisha yaliyojiri juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini kabla sijakuacha, hebu tena tuangazie lile tulilokuandalia juma hili ambalo ni habari kuu ni kikao cha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule na watendaji wa elimu na utawala wa mamlaka za serikali za mitaa mkoani hapa, ambapo aliwataka kuhakikisha wanaweka mikakati itakayosaidia kuendelea kuinua ufaulu wa mkoa wa Dodoma. Katika kipengele cha afya kwanza, umefahamu juu ya ugonjwa wa kifua kikuu, lakini pia katika hazina za Dodoma ikiangazia zao la zabibu linalotumika kutengeneza mvinyo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi